Tukiwa basi tunaangazia ripoti ya pili ya makinikia, baadhi ya wanachama wa vyama vya upinzani jijini Mwanza wameamua kuachana na vyama vyao ili kumuunga mkono Rais Dr. John Magufuli kwa kuonyesha jitihada za dhati katika kutetea haki za wanyonge. Wanachama hao wamechukua hatua hiyo baada ya vyama vyao kushindwa kuunga mkono jitihada hizo za Rais Dr. John Magufuli katika kudai haki za Watanzania kutoka katika makampuni ya madini ambayo ripoti zinaonyesha kuwa wamekuwa wakiibia Tanzania. Reginald Nesika na taarifa kamili.
Siasa zangu ndani ya Chadema zimekoma kuanzia leo.
Wananchi katika viunga mbalimbali vya jiji la Mwanza wakifuatilia kwa karibu uwasilishaji wa ripoti ya pili ya kamati iliyoundwa na Rais John Pombe Magufuli ya uchunguzi wa makontena ya makinikia ya dhahabu yaliyokuwa yanasafirishwa kupelekwa nje ya nchi. Ripoti hiyo imefanya baadhi ya wanachama wa upinzani kutangaza kuvunja ndoa na vyama vyao ili kuunga mkono jitihada za Rais John Pombe Magufuli za kutetea haki za Watanzania.
Kwa hali hii aliyoifanya Mheshimiwa Pombe Magufuli kufichua mikataba hii, inaonekana sasa tunaelekea kupata uongozi bora.
Mheshimiwa Rais akaze usi na asiogope mtu, afanye kazi na haya madini yaweze kutunufaisha sisi wa Tanzania.
Naanza kuona Tanzania mpya kwa mfumo huu. Yaani namuomba Mheshimiwa Rais azidishe juhudi, yaani izidi ikitoka kwenye sekta ya madini zile sekta mbalimbali zote zinaweza kukuza uchumi wa taifa letu.
Tunaomba aendelee zaidi ili na sisi wa Tanzania tuendelee, mali pia zinabaki hapa kwetu.
Hamisi Mwigae, mwanasiasa maarufu mkoani Mwanza, anasema hakuna mpinzani ambaye angeweza kutetea Watanzania kama anavyofanya Rais John Pombe Magufuli.
Siwezi kumuunga Magufuli, niko Chadema nitakuwa mnafiki, kwa sababu viongozi wangu hawalioni kama hili na lenyewe ni tatizo kubwa, na Watanzania wote wanatakiwa muunge mkono, kwa sababu haya anayopigania Magufuli hayapeleki Chato, anapeleka kwa Watanzania wote.
Wananchi wote waliozungumza na TBC wameonyesha kumuunga mkono Rais John Pombe Magufuli katika shida na raha, katika faida na hasara, ili mradi anatetea haki za Watanzania. Nikiripoti kutoka Nyegezi jijini Mwanza, Reginald Nesika, TBC.